Toka kwa Mungu, ila ndoa ina changamoto nyingi. Pata mafundisho ya ndoa naye Bishop Peter Rioba kila siku ya Jumatano saa 1:30 jioni. Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube andika Bishop Peter Rioba. Ukiwa na swali ya ndoa uliza, utajibiwa. Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa.
Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha kwa kipindi cha somo la ndoa, na anayekukaribisha kwa kipindi cha somo la ndoa ni wako Askofu Peter. Tuombe kabla ya kipindi. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa neno lako ambalo tunaenda kusikia, libariki na munibariki na mtazamaji na msikilizaji kwa mbariki. Kwa jina la Yesu, amen. Ninaendelea na sehemu ile inayozungumzia juu ya hasara ambayo inapatikana na mpango wa kando. Leo ni sehemu ya pili, kwa sababu baada ya kuongea hili somo la mpango wa kando, comments nyingi zimekuja. Wengi wamesema, askofu, ukweli kabisa hiki ndicho ambacho kinasumbua ndoa nyingi na hiki ndicho ambacho kimetuletea hasara, na sio kwa upande mmoja, iwe upande wa wanaume kuna hiyo hasara wanalalamikia, iwe upande wa wanawake kuna hiyo hasara wanalalamikia. Sasa niliongelea sehemu ya kwanza ambayo ni hasara ambayo inapatikana kwamba mtoto akazaliwa na yeye akawa wa maana, wa kando huyu akawa wa maana kuliko wale ambao mtu amewazaa katika ndoa. Na tuliona mfano mzuri Ismail vile alikuwa na vile hasara ilikuja kwa wazazi wote, Ibrahim pamoja na Sara. Nataka tuendeleze kutoka hapo. Tusome katika maandiko haya ya kitabu cha Mwanzo 16. Leo tutaangalia hasara nyingine, mstari wake wa 12. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Sikiliza sasa, kuna hasara nyingine hapa ambaye sasa inakuja kwa yule mtoto aliyezaliwa. Hasara kubwa sana inaenda kwa yule mtoto aliyezaliwa. Sasa mateso, nataka nizungumzie juu ya mateso. Baada ya kuwa Hajiri amezaa huyu mtoto ambaye anaitwa Ismaili, Bwana akatabiri kwamba pamoja na kubarikiwa atakuwa kama punda mwitu. Hebu sikiliza, huyu mtoto atakuwa kama punda mwitu. Unajua kuna punda na kuna punda mwitu. Punda ni yule wa nyumbani, punda mwitu ni yule wa porini. So unajua wakati umefanya mpango wa kando, hata kama hao watoto wote wataitwa wako, lakini kuna namna wanakuwa treated. Kuna namna wanakuwa treated. You cannot tell me kwamba mtoto ambao umemzaa nje ya ndoa eti atakuwa treated sawa na wale ambao wamezaliwa ndani ya ndoa. Haiwezekani hata siku moja. Hata kama watajaribu, hata kama utajaribu kuwa mzuri, hata kama utajaribu kujifanya vipi, bado inakuwa ni shida. Sasa huyu mtoto anapitia mateso mpaka anasema yeye atakuwa kama punda mwitu. Ngoja niwaambie wamama, mumesababishia watoto wenu mateso. Kwa sababu gani? Wewe ulienda kwa mji pengine na watoto ambao uliwazaa huko nje. Sasa wanajaribu mume huyu ambaye alikuoa ukiwa na hao watoto, wamejaribu wajifiksi na wale ambao huyu mzee amezaa, ama ambaye baada ya kuwa wamekuja amezaa na yeye, wao watoto wanajaribu wafite, haikui, yani haikui, inakuwa kama ni mafuta taa na maji. Wanajaribu kuingia na wapi, hata kama utabembeleza mpaka unaenda unaweka hata majina ya ukoo wa huo mji, lakini wapi? Wewe ulitoka na mtoto upande wa Kisii anaitwa Onyonka, halafu umekuja umeolewa hapa, umekuja na hao watoto wa mpango wa kando, umekuja umeolewa hapa Kuria, alafu unajaribu kuita huyu mtoto ita ambaye alikuwa anaitwa Onyonka, eti unajaribu mgeuze muite wangu. Haitakuwa. Wewe unajaribu hata wakiita wangu wale wa nyumbani wazee wangu gani? Wacha ujinga hapa.
Wangu gani? Yaani huyu ndio wangu. Unasikia kabisa wanalalamika. Yaani sasa inakuwa kabisa mtoto anakosa amani. Unajua sasa kama huyu Ismaili alikosa amani mpaka akasema huyu mtu hata huko nje. Hadi ngoja nirudie huo mstari usikie, labda hukusikia vizuri. Kitabu cha Mwanzo 16:12. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Hebu angalia mpendwa, wanasema mkono wa watu utakuwa juu yake na mkono wake pia utakuwa juu ya watu. Unajua na yeye huyu mtoto hatataka atulie, ni mateso umemwekea, lakini na yeye hatataka nyamaze. Kama ni anafika sehemu anasema kama ni mbaya ni mbaya, wanitreat vizuri wasitreat vizuri, mbaya ni mbaya. Sasa inakuwa ni shida. Hata hao huyu ndugu aliishi maisha, lakini mpaka saa hii ukiingia hata kwa sasa hivi mnaelewa vizuri sana. Huyu mtu anachukiwa na watu, na watu pia na yeye pia anachukia watu. Nikisema hivyo mnagundua anachukia watu na yeye pia anachukiwa na watu. Inakuwa sasa anasema ni kama punda mwitu, na anasema yeye ni kazi, yani anakuwa ni mateso. Mpendo, acha kusababishia watoto wako kitu ambacho hawajui, mateso ambayo hayataisha. Na ndio maana mimi nimewahi kuona hiki kitu kabisa practically. Watoto wanajaribu hata kubembelezwa, wao sijui wanasema mama yako ni huyu, baba tu ndio tofauti, wanasema potelea mbali. Unajua hata Musa, kama hamuelewi, Musa alipoingia kwa nyumba ya Farao, yule msichana wa Farao alijaribu kujifanya kwamba ndiye alizaa Musa. Lakini neno la Mungu linasema wakati Musa alikuwa mtu mkubwa, alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, maana akajua nilizaliwa sehemu na mama yangu yuko sehemu, huyu sio mama yangu. Mpendwa, kwenda kujipandikizia mtoto wa mtu mwingine, tuseme huyu ni wako, ni ngumu, ni ngumu kweli kweli, kama hamjajua. Yaani ni ngumu, ni ngumu kama jiwe. Na hii ndio imefunja ndoa nyingi. Unakuta mtoto ameshagundua, na unajua sasa ni mbaya zaidi wakati mtoto anagundua ni wapi alizaliwa. Akishagundua ni wapi alizaliwa, anakuwa mbaya zaidi. Anakuwa mbaya, yani anakuwa mbaya wa kupindukia. Anaweza akafanya vituko kweli kweli. Na hii yote ni hasara ambazo zinakuja kwa sababu ya mpango wa kando. Leo hii wakati naendelea na hili somo, kuna watoto wengi sana, wengine hata wameenda kwa DNA. Nilikuja kusikia hadithi, na ndio maana nawaambia muwe makini sana. Wandugu wengine wakao baba yao ameaga na alikuwa na uwezo, na wakati aliaga, wandugu wawili wakashikana mikono, wakalonchi kesi, wakasema huyu bwana mdogo huyu ni kama tuna suspect alizaliwa nje. Sasa kwa sababu alizaliwa nje, sasa chenye tunataka tufanye hapa, tunatumtoka tumtoe kwa listi asirithi mali ya baba yetu. Mama yao akaenda polepole akawaambia, acheni mambo ya hii kesi, mimi ndio ninajua niliwazaa wapi, acha hii mambo ya kesi. Wandugu wakasema hapana, huyu jamaa hawezi kuja kuchukua mali ya baba yetu. Si wakaenda damu ikatolewa, DNA ikafanywa, kwenda kugundua mwenye amezaliwa hasa na marehemu ambaye amekufa ni huyu kijana ambaye alishtakiwa. Hao wengine ikaonekana baba zao ni tofauti. Wajamaa, kesi imeisha, wanaambiwa the right person ambaye alizaliwa na huyu mzee ni huyu. Ngoja sasa wajamaa wavute miguu. Sasa inaonekana sasa urithi wote upewa huyu. Sasa wakaanza pale, tutafanyeje? Mama anasema si niliwakataza? Si niliwaambia? Maana mimi ndio nilijua niliwazaa wapi. Wa mama ninyi. Na wana siri kubwa sana. Unajua ilikuwa ni shida. Ilibidi tena wajamaa waende chini, wapige magoti. Kumbe ndio hata wanagundua, kumbe bro, mimi kumbe sikuzaliwa na huyu baba. Na huyu, oh, kumbe na mimi sikuzaliwa na huyu baba. Ndio wanashangaa. Sasa inabidi sasa watafute mafadhe wao. Na unajua ni watu wamezeeka sasa. Wanagundua sasa wanakaa pale kama wapangaji. Yaani wanakaa kama wapangaji. Mpendwa, Kufanya watoto wako wanakaa kama wapangaji. Unajua sasa huyu mjamaa hakuishi hapa, ilibidi atoke, mateso yalizidi, sara nini nini, kichwa, matusi, acha kuniletea hapa mapua kama kondoo hii, tumbili hii. Mama akasema ngoja nitoke na mzigo wangu huu. Akatoka, na baada ya kutoka naenda na baraka. Lakini mateso yameingia tayari kwa mtoto. Mtoto hana amani, mtoto ana shida. Wacheni kuletea watoto wenu shida, watu wa Mungu. Mnasababisha watoto wenu wanakuwa na shida mpaka wamekosa amani. Hata hivi ninavyoongea kuna wengine wanaanza kucheki sasa. Unacheki hata unakutana kutana na mtu ana gari kubwa sana, alafu nasema hili jamaa lilizaliwa na mama yetu, lakini lilichukua utajiri wetu. Lilichukua utajiri wetu. Kienda uangalie nyumba yake unasema ai, yani mpaka unauma kidole, hili jamaa lilizaliwa na baba yetu, limechukua mali yetu. Lakini sasa unamalizia na matusi. Chinka hili. Chinka na limesha tajiri, utalifanyaje? Kichwa hili hata ni la kuua. Utamuueje? Yani mtoto yeye alikuwa innocent. Lakini sasa na majina mnajaribu kuwabandika hapo. Mtoto anaitwa Nyonka na wewe unajaribu kumgeuzia hapa wangu. Eti Kipchoge. Kipchoge gani? Kipchoge gani? Na mtoto anaitwa Matiko. Wewe bwana, hii ni vitu ambavyo hivyo vya kufanya kando kando. Sasa huyu jamaa mpaka jina lake anaitwa atakuwa mtu kama yani punda mwitu. Punda mwitu sasa. Sio punda, punda mwitu. Mtu wa porini sasa. Lakini nani amesababisha? Sara. Sara na mipango yake ya kando. Mipango ya kando ni mibaya, watu wa Mungu. Ni mibaya. Mutaleta na zaidi ya hapo pia kuna mateso yaliingia. Huyu ndugu yani huyu mama aliteswa pamoja na mama yao. Mama aliteswa pamoja na mtoto wake. Waliteseka, waliteseka. Lakini ni kwa sababu gani? Ya mpango wa kando. Mpango wa kando ni mbaya kwenye familia. Utasababisha bahati yako iende nje. Na sio bahati tu, itasababisha hata mateso na hata jina kuharibika. Jina liliharibika la huyu ndugu Ismail mpaka anaitwa punda mwitu, mtu wa nje, mtu wa mishale, mtu wa porini, mtu wa kukaa porini. Tena anasema yeye atachukiwa na watu wote na yeye pia atachukia watu wote. Nani amefanya yoyote? Mpango wa kando. Bwana atusaidie katika somo hili kwamba mpendo, wakati unafanya kitu ujue kuna repercussion. You cannot do something and then it goes that way. Mpaka kuwepo na matokeo, na matokeo yake ni hatari, ni hatari ambayo inakuja, ambayo mtu unashindwa vile utaifanya. Kwa sababu gani? Ilishafanyika and there is no way out. Ilishafanyika na inakuwa hivyo. Mungu atusaidie. Wewe mama ambaye pengine ulifanya kitu hicho bila kujua, wewe baba ambao ulifanya hicho kitu bila kujua, umesababisha watoto hata hapo ambapo mnaishi hawana amani, wanaonana kama ni kama paka na panya kwa nyumba, wanawindana mpaka wanaitana majina mengine mabaya. Huyu badala ya kuitwa Ismaili anaitwa mwana punda mwitu. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, unaweza ukaleta majina mabaya, unaweza ukaleta ugomvi ambao hautaisha, unaweza ukaleta mateso ambayo haitaisha. Hebu tujaribu sana vile tutakavyoweza tuepukane na mpango wa kando. Hilo ndilo mwisho, na ninamalizia nikisema uko hapo na wewe pia unataka Mungu akusaidie, na unasema na mimi pia nilipatikana kwa sehemu hii, Askofu Peter, niombee. Hebu tuombe na wewe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, kuna watoto they are very innocent, walizaliwa in an innocent way, lakini kwa sababu ya mpango ya kando wamejikuta katika mateso ambayo haikufaa wawe. Leo Mungu, ninawaombea rehema zako na neema yako ikawa juu yao. Lishukuriwe jina lako kwa sababu utawasaidia, uwatoe katika mateso, uwatoe katika maonevu na kuwabariki na kuwainua sawa sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivi. Amen. Barikiwa sana na Bwana na Mungu akutende mema. Wale ambao mngependa kuongea na mimi, ambao mngetafuta namna pengine ya ushauri, ningependa uchukue namba yangu ya simu, ni hiyo, utanipigia 0708 820 875. Narudia 0708 820 875, 0708 820 875. Utanipata pia kwa YouTube, andika tu Bishop Peter Rioba, inakuletea somo la ndoa. Pia unaweza ukanipata kwa BSTV, somo la ndoa. Pia unaweza ukanipata kwa Facebook, somo la ndoa. Pia unaweza ukanipata kwa TikTok. Niko sehemu zote hizo, na Mungu akubariki na Bwana akutende mema. Tukutane wakati mwingine. Amen.